Mtazamaji popote pale ambako unatazama taarifa mbalimbali kupitia Biomedia, karibu tena, ni wasaa mwingine wa kuhabarika. Mhabarishaji ni Official Rose D. Hii ni Biomedia, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuangazie taarifa ambako Mange ameibua mapya, AFCON itumike kuandamana tena kudai haki. Watanzania wamjia juu, utukome tuachie nchi yetu. Haya, karibu sana mtazamaji wetu, ikiwa ni AFCON mwaka 2027 itumike kudai haki Tanzania kwa kufanya maandamano ya kihistoria. Siku ya ufunguzi wa AFCON Tanzania iwe siku ya maandamano makubwa zaidi ya yale yaliyofanyika Oktoba 28. Hawatoweza kujaza wanajeshi na askari barabarani au kupiga wananchi risasi, huku attention ya dunia iko Tanzania sababu ya AFCON. Mipango ianze sasa ya kupushi maandamano makubwa kwenye AFCON ya mwaka 2027. Kwanza hiyo kampeni tu ya kufanya maandamano siku ya ufunguzi wa AFCON tayari tutapata attention ya dunia nzima. Bana, ni ujumbe ambao umeandikwa na Mange Kimambi na umekuja mara tu baada ya kukaribia kwa michuano mikubwa kabisa ya mpira wa miguu barani Afrika unaounganisha mataifa mbalimbali Afrika kukaribia kwanza, ambapo waandamanaji na wenyeji wa michuano kwa mwaka 2026 2027 ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hivyo kutokana na kuwepo na mkusanyiko wa watu wengi wakifuatilia michuano hiyo ya soka yenye ushindani mkubwa kabisa Afrika, Mange bana yeye ameona kwamba Watanzania wadai amani ambao wanadai kutaka ya kukomboa taifa lao, kwamba watumie nafasi hiyo kuingia barabarani kufanya maandamano ya kihistoria, ukiachana na yale ambayo tutakumbuka ilifanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa zamani Twitter, sasa hivi X. Baada ya ujumbe huo bana ambao Mange ameuandika, maneno yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakidai kuwa kwa nini Mange amekuwa akiliandama sana taifa la Tanzania. Tanzania imemkosea nini? Maana kama machafuko ya kisiasa ni dunia nzima, kila nchi kwa sasa ipo kwenye migogoro ya kisiasa na raia wake. Kwa nini asitumie nguvu hizo na katika mataifa mengine? Kwa nini Tanzania? Lakini pia wadau wa soka wamemvaa vikali mwanadada Mange kwa kumwambia kuwa awaachie burudani yao, maana kitendo cha kuandamana siku ya ufunguzi wa AFCON ni kutaka kuharibu burudani ya soka. Ujumbe huo wa Mange umekemewa vikali na watu mashuhuri hapa Tanzania kwa kuwataka Generation Z wasio watu wa kufuata mkumbo, maana wao ndo wataathirika, ila wachochezi wao wapo kwenye nchi za wengine wanakula maisha, na kama kweli wao ni wazalendo, kwa nini wasije kuandamana na wale Gen Z kwa pamoja? Kwa nini wanawatumia ninyi kama chambo ili wapate cha kusema? So kiukweli hakuna ambaye amependezwa na ujumbe huo wa mwanadada Mange huko mjini X. Wengi wakidai kwamba ujumbe huo upuuzwe kwa sababu hana cha kusema siku hizi, ni bora karudi kwenye masuala ya udaku kwa sababu siasa haiwezi, ni kama imemshinda. Mimi natamani kutamatisha mtazamaji wetu wa Biomedia, unadhani ni kwa nini Mange anaiandama sana Tanzania? Unaweza kutuachilia maoni yako kupitia comment section, tukaangazia kwa wakati mwingine. Bye bye.